Shina jengo la Mungu. Mungu anapojengewa shina la kanisa mkato, jengo lake huwa anakaa na kufurahia pamoja na kutukuzwa humo. Nukta. Fungua semi. Bwana wa majeshi asema hivi, mkato, zitafakarini njia zenu, nukta. Pandeni mlimani, mkakate, mkalete miti, mkato, mkajenge nyumba, nukta mkato. Nami nitaifurahia, mkato, nami nitatukuzwa, mkato, asema Bwana. Funga semi, nukta. Kumbe shina la kanisa lililojengwa Bwana Yesu Kristo huwa anafurahia humo, mkato, na kutukuzwa ndani humo, nukta mkato. Bila jengo hapana madhabahu ya Bwana Yesu Kristo, nukta. Yesu Kristo ndiye Yehova Mungu pekee, anataka jengo lake akae humo, nukta. Amina.
Amina.
Mungu anaambia Waisraeli,
Amina.
unijengeeni mwa kukaa,
Amina.
mtukuzwe pale,
Amina.
mfurahie humo,
Amina.
na nini hamna kitu chochote mtakikosa.
Amina. Amina.
Yesu ni mzuri sana jamani.
Kabisa baba mzee wa Yesu.
Tutegemee kujenga.
Amina.
Dodoma hatuna jengo, Bambugu hatuna jengo.
Amina. Amina.
Tunatakiwa tujenge majengo.
Amina baba mzee wa Yesu.
Hata mtu uko mbali anakuja sema leo mimi naenda kusali kanisa lile.
Amina.
Inatakiwa tutafute
Amina.
mainjinia
Amina.
wetutolee michoro mizuri
Amina.
na kujenga jengo.
Amina.
Kwa mainjinia wetutolee ni magodauni, hapana.
Amina.
Hiyo ni magodauni, hatuwezi kusaidia kwenye magodauni.
Amina.
Sasa hivi inatakiwa tusaidie kwenye makanisa.
Amina.
Mungu akiviona yeye mwenyewe anakishika.
Amina.
Ni kanisa au ni hoteli?
Amina.
Hii ni kanisa, ni hoteli ya kisasa jamani.
Amina.
Kwa kuja unatutolea kigodauni kimejaa kama kimfuko.
Amina.
Tunataka ujitole kanisa
Amina.
lenye minara.
Amina.
Amen.
Amina baba mzee wa Yesu. Kama upo tayari kujenga jengo la kanisa, punga mkono wako juu namna hii, sema kitawezekana, sema linawezekana. Sijasikia sauti yako, sema linawezekana.
Kwa sababu nilikuwa naona kwenye mitandao
Amina.
Ufaransa na Uingereza kuna majengo yaliyochorwa miaka iliyopita,
Amina.
ni mazuri, yamegeuka kuwa utalii.
Amina.
Watu wanaenda kuangalia yale majengo, wale watu walichorachoraje wakale.
Amina.
Lakini vijana waliosomea wanashindwa kuchora yale majengo, wakawa waliyachora kwa katika Roho Mtakatifu.
Amina.
Matawi ya kanisa.
Matawi ya kanisa. Kujenga shina la kanisa la kudumu mahali pamoja, mkato, tunajenga taratibu hata miaka 3 mpaka 5, nukta. Tawi la kanisa ni jengo la muda, ndani ya mabano temporary, mpaka ujenge shina, mkato. Jengo la shina tutaweka jiwe la msingi na madhabahu ya udongo wa rutuba, nukta mkato. Na hilo jiwe linaitwa jiwe walilolikataa waashi, hilo limekuwa jiwe kuu la pembeni, nukta mkato. Ndiyo maana mnaona matawi yanayumbishwa na wachawi, mkato, ni kwa kuwa hapana jiwe la msingi na madhabahu, nukta.
Kwa sababu ni mahali patawi mkato, lazima ardhi yenye rutuba ndiyo tunapanda shina kwenye madhabahu ya udongo mkato. Ni Injili, jengo shina nukta. Jengo la Pambogo ni tawi mkato. Jengo la Dodoma ni tawi mkato. Jengo la Dar es Salaam ni tawi mkato. Jengo la Bukoba ni tawi. Tulijenga la muda mfupi mkato. Hakuna jengo la shina la kuweka madhabahu ya udongo wa rutuba na jiwe la msingi nukta. Amina.
Amina.
Matawi ya kanisa. Ndio maana unaona matawi yetu yanayumbishwa.
Amina.
95.
Amina.
Ndio maana unaona matawi yetu yanayumbishwa.
Amina.
Kwa sababu hatujaweka jiwe la msingi.
Amina.
Hatujalifanya kuwa wakfu.
Amina.
Hatujaweka madhabahu ya udongo.
Amina.
Yenye rutuba na kurutubishwa.
Amina.
Ndio maana makanisa yetu wachawi wanaingia pale.
Amina.
Wanakuwa kipaumbele na mtumishi.
Amina.
Wanamjaza roho mbaya.
Amina.
Roho ya wazi.
Amina.
Amen.
Amina baba mzee wa Yesu.
Kwa sababu bado hatujafika kwenye shina.
Amina.
Tutakapokuwa tuanza kujenga mashina na kuweka mawe ya msingi.
Amina.
Na kujengea madhabahu ya udongo.
Amina.
Na kuiweka wakifu.
Amina.
Hii michawi inayocheza na nini humo ndani haitaingia.
Amina.
Wachawi wataanza kukimbia wenyewe pale, wana pana moto.
Ni kweli baba.
Kwa sababu unaona unamchukua mtumishi.
Amina.
Unampa sabisha watu hao.
Amina.
Lakini vituko anaanza kufanya na wale watu.
Amina.
Anakuwa mkali.
Amina.
Anakuwa kaidi.
Amina.
Anakuwa sijui.
Amina.
Kumbe yeye mwenyewe alishapandikizwa na wachawi wale wenyewe wanaosababisha nao pale.
Amina.
Kumbe alisharogwa.
Amina.
Kumbe na yeye mwenyewe amemuona kuwa mwanachama.
Amina.
Sasa vile unavyomwagiza uweze kuvifanya kwa sababu yeye anakuwa mchawi.
Amina.
Unaona sasa unamwambia bwana acha sana makundi.
Amina.
Acha sana kusikia sikia mambo.
Amina.
Wewe inama kwenye maombi.
Amina.
Inama kwenye maombi, kufunga na kuomba.
Amina.
Ni mtu wa kuzurura.
Amina.
Ni mtu wa kunywa makoka kwa watu.
Amina.
Ni mtu mwenye maneno marefu.
Amina.
Kumbe walishampanda na kumuingia. Unayeongea naye sio yeye, ni wale wachawi waamue ndani ya tawi.
Amina.
Lakini tutakapoanza kujenga shina,
Amina.
tutaokoa na watu wa wachungaji wa Mbeya.
Amina.
Kwa sababu kuna watu wachungaji nao ni pando.
Amina.
Ni mzabibu mwitu.
Amina.
Sasa amekutana na wachawi wa pale.
Amina.
Wanampandikiza maneno.
Amina.
Wanamroga.
Amina.
Anaanza kuvuruga kanisa.
Amina.
Sasa mchawi inakaa pembeni, yeye ndio anaanza kutumikishwa.
Amina.
Yeye mwenyewe bila kujielewa.
Amina.
Kumbe ni mtumishi wa wachawi ndani ya mume wake.
Amina.
Kanisa linazidi kurudi nyuma.
Amina.
Kwa sababu mshiriki wa wachawi ni mtu wa mchungaji.
Amina.
Na mchungaji ni mshiriki wa wachawi.
Amina.
Hata ukirudi wachawi wanafurahia sana, tumemkomboa Bwana.
Amina.
Lakini ujue ya kwamba
Amina.
tutajenga tena jengo la Mungu.
Amina.
Haya matawi tumetoka nayo
Amina.
yanachezewa sana
Amina.
na wajinga.
Amina.